Matatizo ya kiuchumi,
You have problems in your economy.
unalia,
Then you're crying.
unawalaumu watu.
Then you start blaming people.
Mungu anashangaa, Mungu anashangaa.
God is wondering. God is wondering.
Narudia, Mungu anashangaa.
I see again, God wonders.
Kwa nini wewe unalia?
Why are you crying?
Kwa nini wewe unalia?
Why are you crying?
Huo muda sio wa kulia, huo muda sio wa kulia, huo muda ni wa kutafakari, wa kusimama na Bwana.
This is not the time for you to cry. It is not the time for you to cry. It is time for you to meditate and to think and stand with God.
Na ukianza kulia unachanganyikiwa, utaamua vibaya, utaamua kwenye kipindi Kiingereza kinaitwa emotional.
And when you start crying, you'll be confused. You're going to decide wrongly. You're going to decide emotionally.
Watu wengi wanapoteza miujiza yao, watu wengi wanapoteza ushindi wao.
A lot of people miss their miracles. A lot of people miss their victory.
Muda wa matatizo, muda wa changamoto.
The time of problems. The time of,
Mimi nikipita kwenye changamoto, ndiyo muda huwa natulia kuliko wakati wowote.
if I walk into a certain challenge, it is the time that I sit down and calm down more than any other time.
Hapo ndio natulia.
That is when I'm calm.
Hata ukinitafuta muda huo huwa sipatikani ovyo.
Even when you look for me, at that time you won't see me.
Natulia, namsikiliza Bwana.
Then I stand calm and listen to God.
Hapa napitaje?
That how can I deal over this?
Bwana huwa ananiambia, anaweza kaniambia kama huyu ndio kikwazo chako, ananiambia huyu namuondoa.
Then God speaks to me. He can tell me, if this is the one that blocks you. Then he tells me, I'm going to remove this person.
Namwambia Baba nakushukuru, nasubiri nimuone anapomuondoa.
Then I say, God, I thank you. Then I wait to see God remove that person.
Mimi sipigani.
I do not fight.
Usipaniki muda wa changamoto, tulia muda wa changamoto.
Do not panic when you're challenged. Be calm during challenges.
Hata kama anayekuumiza huna uwezo kumfanya lolote, tulia na Bwana.
Even though the one who hurts you, you cannot do anything to that person. Calm down with God.
Bwana atapigana badala yako, Bwana atashindana badala yako.
And God is going to fight on your behalf. God is going to give you victory.
Sema power.
Say power.